Mimi naitwa Ipyana, mimi ni mgombea ubunge jimbo la Uyole kupitia Chauma. Ehe, ndio huyo hapa Chauma.
Chama gani?
Kwa hiyo nimekuja kuomba kura kwa kina mama nyie hapa wajasiriamali.
Hapa Uyole.
Mimi nagombea Uyole, mimi nagombea naam.
Yuko kwenye kampeni mjomba.
Mimi
Kampeni.
kwa hiyo naombeni kura, nimekuja kuomba kura kwa kina mama hapa, piga kura jimbo la Uyole.
Sawa.
Ehe, na mkienda kupiga kura, mimi niko namba 4. 1 2 3 4. Kwa hiyo mimi Chauma huyu.
Chauma Ipyana
Ipyana Samson Njiku.
ndio mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndio mbunge wetu.
Wapi unagombea?
Mimi. Nagombea jimbo la Uyole hapa. Ehe.
Unatokea
Mimi naishi Nsalaga hapa.
Mbunge huyu hapa.
Ehe.
Live. Bila chenga jamani.
Mbunge niko. Ndo mimi hapa.
Ila
Ehe, ndo huyu hapa.
Ila mjomba huko asituchukue, mwambie asituchukue.
Wakina mama mna changamoto kubwa sana. Kipaumbele cha kwanza ambacho mimi natakiwa nikifanye hapa jimbo la Uyole. Cha kwanza ni kuondoa changamoto ya maji kwa baadhi ya maeneo kuna shida ya maji. Kwa nini serikali inapambana kutatua changamoto ya maji lakini haifikii mwisho? Mimi nikiwa mbunge natamani nishawishi serikali tutoe maji kutoka Ziwa Nyasa yaje hapa Mbeya mjini. Maji Kagera, yani Tabora, Shinyanga ametoa maji Ziwa Victoria ameleta mpaka Tabora. Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili kujenga soko la kisasa hapa Uyole. Hapo hii soko bado sio la kisasa. Mama mnapigwa jua muda wote hapa. Tunajenga soko la machinga kama ilivyojenga Dodoma. Dodoma amejenga soko zuri la kisasa la machinga, kina mama mpigwe na jua hivi. Kweli mama hivi hivi usoni hivi uko kwenye biashara kweli, alafu unakula vumbi kweli. Kwa mimi nilikuwa mbunge sasa nitatayarisha serikali kujenga soko la kisasa hapa kwa jimbo la Uyole.
Asante baba.
Kwa mkienda kupiga kura mimi niko namba 4. Kwa sababu tu 1 2 3.
Huyu hapa.
Huyu sijui.
CCM.
Mimi wa Chauma.
Mimi kula nayo mjomba, kula nayo.
Nashukuru sana. Mungu abariki.
Kula nayo ya kwangu.
Nashukuru sana.
Umesema nishikage na nikusoma.
Ipyana Njiku.
Ipyana
Ipyana Njiku.
Ipyana.
Nishikage ya mwisho hiyo.
Chauma, shika Chauma.
Namba
Shikage Chauma maana tunajua kusoma.
Chauma.
Chauma.
Hivi tarehe ngapi? 29.
29.
Tarehe 29.
Mkapige kura bana. Kuliko kuacha mtu achague yenyewe afisa anakula mfupa mwenyewe atani anakula kila kitu.
Mimi kula yangu unayo mjomba.
Sawa, nashukuru. Soko Uyole jimbo.
Kweli baba.
Yaani mtu mwingine kwa masoko mazuri kuliko huku. Kwa sisi kipao changu kingine ni ujenzi wa soko la Uyole. Kwa sababu hili imekuwa hatari sana, muda wote inaungua.
Kweli baba.
Hamna usalama. Sasa pamoja na cha kwanza kingine ni ujenzi wa soko la kisasa hapa Uyole.
Sawa.
Kwa naombeni kula ndio.
Usijali baba.
Asante sana. Dada hapa mtanipa kula jamani, kijana mwenzenu niko hapa. Dada umenuna sana. Niko namba 4 hapo. Nagombea jimbo la Uyole. Nagombea jimbo la Uyole hapa. Sawa, nashukuru.
Haya baba.
Asante sana. Sasa mimi nimeamua kuja eneo la tukio hapa, eneo unafanya shughuli zako. Sitaki kupotezea muda wako kwamba uje kwenye eneo la mkutano kule uache kuuza biashara yako uje kunisikiliza afu ondoke na bila kupata chochote. Bwana nije hapo nisikilize, uendelee na shughuli zako. Kwa naomba kwamba unipigie kura tarehe 29 Oktoba, hiyo kesho kutwa hapo, bado wiki mbili. Na ukienda kupiga kura mimi niko namba, nani yangu iko ni namba 4. 1 2 3 4.
Oh. Sawa kaka.
Sawa. Nategemea kura jumbe, sio sema ndio jumbe sasa tuko pamoja afu mkanichinjia baharini. Pele kura kali.
Bwana.
Nashukuru sana. 29 mnipigie kura, na kipaumbele changu cha kwanza kabisa katika jimbo la Uyole ni kwamba nitahakikisha naishawishi serikali tunajenga soko la kisasa hapa Uyole kama mikoa mingine. Yaani sisi ni jiji lakini bado tuna masoko ya ovyo ovyo kama ambavyo unaona ni hatarishi. Hana insurance kwamba unaweza kuamua kesho ukuta limeungua kwa sababu ya ilivyojengwa. Kwa hiyo nikiwa mbunge natamani nishawishi serikali tujenge soko la kisasa. Kama waliofika mkoa wa Njombe, Njombe soko zuri sana la kisasa. Lakini pia Dar es Salaam kama Kisutu au Magomeni ndio vipaumbele vyangu hapa. Lakini pia kuhusu changamoto ya maji, kwa baadhi ya maeneo hamna maji ya kutosha. Serikali imefanya kwa nafasi yake, lakini bado kuna shida baadhi ya maeneo. Kwa mimi pia nitaishawishi serikali kutoa maji Ziwa Nyasa ilete maji hapa Mbeya mjini kama ilivyofanya katika mikoa ya Tabora na Shinyanga, maji yametoa Ziwa Victoria.
Kwa hiyo kule utaenda funga mota, utafanya kutoka Ziwa Nyasa.
Inafunga mota, inasukuma kwa ajili ya kuleta kuleta huku, ndio kinachofanyika. Kwa baba sasa maji ni changamoto. Serikali inajenga mradi kutoka mto Kiwira, anasema ni kio, lakini maji ya mto Kiwira kwa mujibu wa wataalamu anasema atakaa kwa muda wa miaka 20. Je, baada ya miaka 20 maji yatatoka wapi? Lakini tukishauri serikali ikitoa maji Ziwa Nyasa, maji ni muda wote yapo, mna tena nini, na itaondoa kabisa changamoto ya maji katika mji wetu wa Mbeya mjini.
Ndio.
Ndio hivyo baadhi ya vipaumbele vyangu.
Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine nataka mimi nikuze kiuchumi hii Uyole. Kwanza takiwa tujenge stendi ya kisasa hapa Uyole. Tunaona sasa magari yote yana ofisi ya magari ya kwenda mikoani, yana ofisi hapa Uyole. Kwa nini tusirasimishe rasmi iwe stendi ya mabasi hapa ijengwe hapa, kituo cha mabasi kijengwe hapa dada, hii pia kichochee uchumi wa Uyole na nyinyi wafanya biashara. Lakini kingine nataka pia nishauri serikali ilikuwa na mpango wa kujenga, bandari kavu Inyala. Kwa hiyo nishauri tu serikali iendelee na ule mpango wa kujenga ile bandari kavu, ili ujenzi wa bandari kavu kukamilika ule utachochea pia uchumi wa Uyole, wafanyakazi wa watu wa Uyole, pia itatoa pia ajira kwa vijana zitapatikana, kwa sababu wengi mwingiliano wa Inyala na hapa ni karibu sana, wengi pia wataishi huku, hawataishi kule. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo natamani nifanye nini, nivifanye endapo wananchi watanipa ridhaa kuwa mbunge.
Changamoto nyingine ambayo unaweza kutekeleza?
Kwa mimi vipaumbele vyangu nimeweka hivyo kwanza.
Changamoto ngapi ndizo nimesema? Maji,
Maji, soko hili,
soko ni tatu na
alafu bandari kavu.
maji, soko, stendi. Ndio.
Na bandari kavu.
Bandari kavu ile imeanzishwa bado wanaitengeneza wao,
Hamna sasa, wamesitisha hata shabi mpaka fidia, alafu kimya tena, hamna kinachoendelea.
kwa namna ya kuiboresha.
Kwa nataka hiyo pia vipaumbele vyangu hivyo.
Wewe unataka kuiboresha maana yake, si ndio?
Nataka nisukume, kama hamna msukumo wa mtu ambaye anaisukuma.
Changamoto ambayo ni masuala yako makuu yako manne, ndio maana
Lakini vingine ambavyo naona pia vile vitachochea uchumi, lakini vingine kwa mfano ujenzi wa barabara vitafuata pia, kwa sababu barabara pia Uyole, jimbo la Uyole hatuna barabara, tuna barabara moja tu za mtaani. Kwa pia nayo hiyo naweka pia kipaumbele kwamba tuhakikishe kwamba kila mitaa ambayo ina nini tujenge barabara za kutosha
barabara za jiji la Mbeya zote za mitaa unazifahamu?
za mitaa. Nazifahamu zote.
Kila kata unazifahamu zote
Za mitaa kwa maana ambazo zimewekwa lami au ambazo
ambazo hazina lami unazifahamu zote?
Nimepita maeneo mengi, sio kwamba kwa jina hili nimepita kwa sababu mimi mwenyeji hapa, nimepita mengi lakini majina hili naifahamu.
Wewe mwenyeji wa shule, mwenyeji wa shule
Naam. Mimi ni Saraga, shule ya msingi Saraga hapa.
iko kata ya hizo kata ya Saraga.
Saraga yeye. Ndio.
Sawa, hamna shida.
Sawa, nashukuru.
Twende, Mungu akupe uzima.
Nashukuru sana. Haya, asante. Haya. Bado sio salama kwa nyinyi akina mama. Muda wote inaungua.
Lakini wa kisasa wamemimina,
Mimi umeona sasa huko juu.
wamesema watatujengea na hapa wametujengea.
Mimi sasa huu ni mradi walijenga watu AgriConnect. Sina unajua alijenga serikali imejenga AgriConnect kupitia mradi wa mboga mboga na matunda. Kwa serikali yenyewe bado haina mchango katika hii.
Mimi najua ndio serikali yenyewe.
Sasa ni wadau. Umeona? Sasa ni hii hatarishi kesho unaweza kaamka ukuta soko limeshaungua kwa sababu ya mazingira ambayo liko huko. Takiwa jenge soko ambalo sio rahisi kuungua. Umeona? Kwa mimi kijana wako nipo. Siku ukiamka siku hiyo kanipigie kula.
Mungu anisaidie.
Mungu akusaidie kwa kweli, kanipigie kula. Mimi niko namba 4.
Pole.
Namba 4.
Haya, Mungu anisaidie.
Wewe niko namba
Eh,
Wewe unapendelea, umemwonyesha picha, mbona mimi hujanionyesha
Mimi siyakuonyesha basi nisamee.
mimi nimemwambia ndo anasema yeye yuko namba 4.
Nisamee. Nisamee kama sinasamee kama siya
Nitaangalia nikitulia,
kabla hujaninyami naangalia
nisamee bwana. Siku siyakuonyesha.
nitaangalia nikitulia. Saizi napanga mzigo huku.
Upande wa pili. Huyu mimi hapa. Ina kaja nimekuonyesha, nisamee kwa kweli. Mimi ndio namba eje hapa.
Chauma George. Sawa. Haya mama.
Kiana kutule.
Eh, Kiara ndure. Kiara ndure mwana. Kiara ndure.
Kiana kutule.
Haya baba.
Tuko wagombea 7.
Sawa.
Kimi niko namba 4.
Sawa. Nisaidie kutoka.
Mgombea ubunge ni mwanenu.
Kumba une.
Akuoneshana bange. John hapa, John Ipyana Samson Njiku. Chauma.
Ubunge.
Na ubunge jimbo la Uyole. Kwa hiyo siku ya kupiga kura ikifika mama Ipyana.
Ipyana Samson.
Samson. John Ipyana Ngamu. Ndio akukaja gose mama ikongani mwanawake huyu.
Une papo ndiye nunganie tulia. Kuti mama une ni mwanake. Mwesa muli Banyakyusa. Ni kama amatunda. Mungu alisikia andule.
Gomere.
Yaza yapi?
Kwa kuonyesha na bangi yote namba mwanetu namba 4 mwanetu.
Mungu anisaidie.
Mungu atakusaidia.
Nitajitahidi.
Mungu kari kutura.
Ujubie kanuni fishi.
Ah, daga. Aha. Sisi wazee wa awali.
Ndio wazee wa ubwabwa.
Sisi wazee wa ubwabwa.
Safi sana.
Sasa kijana, nashukuru sana.
Kwanza kwa kujitosa lazima nikupe hongera.
Nashukuru sana.
Maana maamuzi haya kwamba nataka na mimi nitumikie watu ni jambo ambalo ni jepesi kwa kulisikia, lakini kulitoa moyo ni gumu sana.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru.
Okay.
Kuna leo naamua kupita, mimi naambia watu kwamba watu sasa atasikia kampeni zako. Naambia ni kweli sio kwa sababu ya kufikia. Lakini mimi naamua kufanya kampeni ya tofauti. Ya kwamba mimi baba siwezi kukutoa hapa, wewe unauza biashara yako hapa, nikakutoa nikulete pale uwanjani, upigwe jua toka asubuhi mpaka saa 12, umefunga biashara yako.
Ndio.
Alafu wewe unisikiza nakuomba kula, alafu nakutesa, narudi nyumbani hauna kitu. Bwana kufuata hapa eneo la bwana kufuata eneo lako la biashara, unanisikiliza huku nahudumia wateja.
Okay.
Ndio nimekuja hapa. Kwa sasa sio kibia, nimeanzia huko maeneo mengine, maana leo niko hapa kwa mzee wangu, kijana wako amejitokeza kugombea ubunge. Naomba niunge mkono tarehe 29 ukanipigie kura.
Safi sana. Mimi nimekukubali kwamba sasa umekuwa tofauti na wagombea wote. Katika vyama 10 na ngapi? 19? No, 17.
17.
Sasa ni wewe mwenyewe peke yako ambaye unapita mguu kwa mguu kwamba kura ni jambo jema.
Nashukuru.
Inshallah tuombe uzima. Nafurahi kwamba kijana, maana sasa hivi vijana ndio wana wazee wanakuwa na akili ambazo zimezeeka, wakati mwingine anafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Okay.
Hongera sana, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Sasa sinaweza kaachia bango langu ule, sinaweza kaachia au niendelee nayo tu.
Yaani hili. Unajua kwa sababu za kura hazisemi kwamba mimi ndio nilikupigia kura.
Ni kweli.
Lakini kibaki na wewe kwamba kuna kijana anaitwa Ipyana. Anaomba kura. Ya kwako na ya kwangu. Inawezekana akapata ushawishi naye akakubalika. Ni jambo jema. Hii sio dhambi.
Na sawa shida.
Hii sio dhambi. Hata kama labda mimi na chama kingine, lakini hii sio dhambi.
Na sawa sawa, nashukuru. Na kwa karatasi kupiga kura niko namba 4.
Namba 4.
Niko hapa.
Lakini sina hata majina Ipyana.
Ipyana. Niko na namba 4 hapa.
Okay, Chauma. Huyu hapa.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Huyu hapa.
Ipyana.
Okay.
Ipyana Samson Njiku.
Ili jimbo la wewe, wote ni jimbo la wewe wote?
Tuko 7. Huku wangapi? Wengine hawa hapa. Oh, wengi tuko 7.
Hongereni.
Nashukuru.
Amini leo kuona kwamba kumbe hapo wengi wagombea hapa.
Na tuko wengi kwa kweli.
Hongera sana.
Nashukuru.
Pambana, pambana. Ya Mungu mengi.
Na ni kweli.
Mtu anasema kwamba unajipa ushindi kwamba mimi nitashinda, lakini
Ukuta
wenye maamuzi wanampa mwingine kule.
Ni kweli.
Hongera.
Nashukuru baba.
Asante.
Basi nikutakie kazi njema.
Pambana baba.
Asante.
Asante sana.
Mungu mwema.
Amina, amina.
Aja. Akina dada, habari za kazi jamani? Naendeleaje? Asante. Nimekuja kuwaomba kura mgombea ubunge, naitwa Ipyana Samson. Nagombea ubunge kupitia Chauma. Shikamoo. Hongera na biashara. Ombeni kuja kuomba kura bwana, naitwa Ipyana Samson Njiku. Sikwenda kupiga kura. Mtafute Ipyana Samson Chauma. Mkanipigie kura, niko namba 4. Jimbo la Uyole, ubunge. Haya, nashukuru. Haya. Mimi nagombea ubunge jimbo la Uyole kupitia Chauma. Kwa siku kenda najua umejiandikisha eh? Basi nasikia kupiga kura, kanipigia kura, mimi niko.
Ondoka nayo tu.
Unaenda kubandika hata ndani.
Mimi niko kwenye nani ya kupiga kura, niko namba 4 hii ya kupiga kura. 1 2 3 4. Chauma. Kwa bado mpigie kura siku hiyo. Nashukuru sana. Haya. Poleni akina mama. Mama amejifunika mpaka kichwani. Shikamoni. Samson Njiku. Huyo hapo ndio mgombea wa jimbo la Uyole, ubunge. Moja kipaumbele changu kama mbunge, sitaki akina mama mteseke kama mteseka sasa hivi. Mama huko kwenye biashara yako na jua limekutesa hivi. Sasa nikiwa mbunge mimi cha kwanza kabisa ni kujenga soko la kisasa Uyole hapa. Achana na hili soko ndoto inaungua ile kina mama anateseka hivi. Mama umetoka nyumbani umependeza, umesuka nini nywele vizuri, unachafuka. Kwa sababu viongozi ambao tuna hawazingatii vipaumbele. Lakini mimi kama mbunge wenu mkinichagua, nitahakikisha najenga soko la kisasa hapa kama liliwahi kufika Njombe, kwa soko zuri, wakina mama wapate shida. Umeona eh? Kwa hiyo kama wananchi wa jimbo la Uyole naomba kura mnichague kina mama, mtoto wenu, kijana wenu, kaka yenu, niko hapa mbele yenu. Umeona eh? Kwa hiyo niko hapa. Na siku ya kupiga kura mimi niko namba 4. Hii ndio karatasi ya kupigia kura.
Mimi sijui kusoma wala kuandika.
Kwa hiyo sasa una tiki tu sasa. Si ndio kama hivi? Unapiga katiki. Mimi niko namba 4. Sasa 1 2 3 4 Chauma huyu. Unaweka alama huko. Umeona? Ehe. Kwa mimi nataka chochote changamoto kina mama kama hivi. Mama huko biashara, sehemu ya biashara inakuwa kero kwenu, jua hili kweli. Mbombo ngafu hichi. Kwa hiyo tuta
Kuelewa Chauma.
Kweli. Ndio mimi.
Naandika Chauma.
Mimi ndo Chauma mwenyewe sasa.
Safari inatakiwa tubadilishe mwe.
Ehe.
Waipiana wani wanje.
John pia ni ngamu jangu.
Ipiana.
Njiku.
Kuna Ipiana mwimbaji.
Ipia Dr. Ipiana. Twalokore kangi ose Ipiana mtu tunakuwa na hofu ya Mungu atuaibie hata kina mama.
Wewe sasa ndio utuibie utakutana na ule moto.
Tuna hofu ya Mungu sisi. Tuna hofu ya Mungu. Kama mtu wetu wenye Kristo tuna hofu sana ya Mungu.
Mbunge wa Chauma.
Ipiana Njiku, mimi ni mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kupitia Chauma.
Walubwabwa mwingi.
Walubwabwa. Ndo mimi kijana mwenzenu niko hapa nikuja kuomba kura bwana. Vijana tuna vitu vingi vya vinatusumbua katika jamii, lakini hatuna sehemu ya kufikisha hapo tufikishe. Wengi tulikuwa tunafikisha vitu lakini hafiki sehemu sahihi. Sasa ni bora sisi tuwe sehemu ya maamuzi, wanatoa maamuzi huko kwa maslahi yetu. Umeona? Jamii zetu zina changamoto nyingi sana katika jamii zetu, hasa katika jimbo la Uyole. Kwanza tuna changamoto bado ya maji, bado haijakaa sawa. Maji hapa lakini bado watu wanapata maji kwa shida muda fulani. Kwa kama kijana sasa, kama endapo mbunge, nikiwa mbunge nitaishawishi serikali tutoe maji kutoka ziwa Nyasa yaje hapa Mbeya mjini, kwa sababu tuweze kuhangaika vyanzo vya maji huku huku na huku, lakini hivi vyanzo vinakauka sasa hivi. Kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, shughuli za binadamu zilikuwa zinazidi vyanzo vya maji. Kwa katika kutatua sasa suluhisho ya kudumu ni kuishawishi serikali kutoa maji ziwa Nyasa tulete hapa maji ya mjini, na kwa suluhisho ya kudumu na maji hata watu hatapata maji kwa mgao. Umeona? Lakini cha pili ni kujenga soko la kisasa la kimataifa hapa Uyole. Tunaona sisi hapa ni lango la SADC kutoka nchi ndogo kutoka Angola, Zimbabwe, Malawi, Zambia, wote wanaenda Zambia, Dar es Salaam kununua bidhaa. Kwa nini serikali isijenge soko la kimataifa hapa Uyole ili watu, kwa sababu ndio kila mtu akitaka kwenda Dar es Salaam anakimbilia Uyole kupanda magari kufanya nini? Kwa nini serikali isijenge soko hapa la kimataifa ambao bidhaa ambazo zinafuata Dar es Salaam zikawa zinapatikana hapa katika Uyole, na hiyo hiyo pia sehemu ya kuchochea uchumi wa mkoa wa Mbeya na jimbo la Uyole kwa jumla. Endapo hiyo soko likijengwa itachochea uchumi na nyinyi vijana wenzetu taji kipato kitaongezeka. Hiyo kwa hiyo kitu ambacho moja kipaumbele ambavyo natamani nifanye, lakini pia Ni ujenzi wa bandari kavu pale. Serikali kwa mpango wa kujenga bandari kavu Inyala hapa. Watu washaanza kuwalipa fidia na nini, lakini tena huo mpango umesitishwa. Lakini nataka tena nikumbuke niwe kisimamo cha kuishawishi tena serikali iendelee na ule mpango wa kujenga bandari kavu, kwa sababu bandari kavu kujengwa pale wananchi wengi wataenda kufanya, watapata kazi pale, lakini nyie wafanya biashara huku mtapata mzunguko wa fedha utaongezeka kuliko na saizi hali ilivyo bado yule ina hang hang ipo ipo tu, yani kila mtu akitaka kanisa anataka kimbilie Mwanjelwa akawekeza wapi, wakati huku pia Uyole sasa ni sehemu ya uchumi mzuri hapa. Kwa kama kijana mwenzenu, naombeni mniunge mkono kwa kupigia kura siku hiyo tarehe 29, nipe kura. Najua vijana tuna shida nyingi, karibuni sana. Hiyo ni baadhi tu ya vipaumbele vyangu ambavyo nimeweka kipaumbele sana kubwa kwamba kwa hiyo ajira, kwamba tukitawisha serikali tujenge bandari kavu pale itachochea ajira pia, lakini pia kujenga soko hapa la kimataifa, kwa sababu vijana hawana biashara za kuungaunga bado hazijakaa sawa. Basi tukijenga soko kubwa hapa la kimataifa itaongeza pia chachu ya kukua kwa biashara na mtaongeza mtaji na tuongeza pia kushawishi pia serikali hii mikopo inatoa kwa nani wengine hii afikie na nyie huko wahusika, kwa sababu wanaofikia mikopo huko hiyo 10% haifikii wahusika ambao ni nyie huku, nafikia wengine tu ambao ni wanachama wa vyama kadhaa huko. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimefanya mimi kijana nigombee. Nashukuru. Nashukuru sana. Hai. Asante sana.
Kwa hizi tunabaki nazo.
Sawa, ni kama sawa, sawa, hamna shida.
Sema tubaki nalo tu moja emergency.
Sawa. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru sana.
Haina shida.
Asante kaka.